Nilivyoanza kulialia na wasema sasa hizi ndo sini ambazo tulikuwa tunazitaka. Tunawapenda sana, waendelee kutusupport kwa kweli, wanatupa nguvu, yani sijui nisemeje, waendelee kutusupport.
Bana, mimi ni Kasamalu, niko na Manyanya pamoja na Vai Brother. How are you?
I'm fine.
Good.
I'm very good.
Nice to meet you again.
Nice to meet you too.
Okay. Vai, how are you?
Fine.
You good?
Niko poa.
Nice to meet you.
Nice to meet you too.
You look so pretty today.
Thank you.
How much cost your fit?
Inacheza kama kwenye 350,000 hivi.
350,000. Nice.
Thank you.
Manyanya, uko fresh like?
Yes, yeah, niko vizuri, nashukuru ndugu yangu.
Get Teacher Zungu up.
Get your service.
Nice. Bwana, hongereni by the way. Sasa hivi unamtesa sana Vai. Ni moja ya kitu ambacho watu wengi wanakizungumzia. Comment za mashabiki sasa hivi kwanza umezipokeaje kwa sasa hivi?
Sasa hivi zimekuwa za moto sana. Mwanzo kulikuwa na vigelegele, lakini sasa hizi naona kuna makelele sana. Na hii yote inaonesha nguvu ya mwanamke inafanya kazi kiasi gani katika dunia. Kwa namna ambavyo unafanya naonekana namnyanyasa, naonekana namtesa, naonekana namuonea. Kwa hiyo mashambulizi mengi yanakuja kwangu bila kuangalia tatizo lilipoanzia.
Niondoke.
Sema Vai wago unalia kweli eh?
Eh.
Kama unajua sana kulia wewe dada.
Amna. Mazoezi tu by the way. Basi.
Mimi nimependa kwenye scene ya hii ya mwisho Luka juzi ile nikitoka humu ndani labda mimi maiti.
Nilisikia kuumia na wewe, yaani wewe ndio chanzo cha haya yote. Yaani wewe ndio ulinifanya nifanye vitu ambavyo mpaka kesho nikivifikiria vinanitesa kwenye maisha yangu, sijawahi kuacha kujuta.
Umeigiza vizuri sana na the way ambavyo ulikuwa una present kwamba wewe ndio chanzo cha tatizo na msimamo wako.
Ni wewe.
Haikupi shida hizi sini za wewe kuwa kama mbabe fulani hivi unabisha, hazikupi shida?
Wewe ndio kila kitu. Sio wewe. Sio kama najitetea, lakini nimefanya vyote hivi ni kwa sababu yako.
Hainipi shida. Alafu ni moja ya kati ya sini ambazo nazipenda. Anajua Manyanya.
Ubishi.
Nazipenda sana kwa sababu sijui ni mbishi, si ndio?
Ni mbishi.
Akiamua kuwa mbishi ni mbishi sana, hatari.
Ila wanasemaga Waruguru wabishi. Si Mruguru mtu Morogoro.
Yeah.
Sasa unataka mimi nikalale wapi?
Alafu wewe usinijibu jeuri, sawa? Kukuacha uendelee kuishi humu ndani haimaanishi kwamba mimi ni mnyonge sana. Na wala sidhani kama unaniweza kiasi hicho.
Waruguru ni wabishi kweli, unajua iko kitu.
Eh.
Hata kwenye ukweli huwa mnabisha tu nyinyi.
Kwenye ukweli huwa tunakubali. Eh.
By the way, kwako Manyanya, wanasema unamtesa sasa hivi na wewe ndio chanzo cha dada yetu hapa kutafuta michepuko na nini. As a man ukiwa unaigiza ukipita taswira ya kweli, unahisi ni kweli ulikuwa na makosa?
As a man mimi sina makosa. Yaani yeye huyu ndo kazingua. Yaani iko hivyo nature, kwa sababu mimi kilichotokea kwangu ni kama tu bahati mbaya. Sawa, bahati mbaya ambako makosa kanisababishia yeye mwenyewe. Kwa hiyo yeye kama mwanamke alichotakiwa afanye, kile kilikuwa ni kipimo chake kutoka kwa Mungu kupima hekima ya mke ndani ya nyumba. Kwa alichotakiwa afanye pale ni kujishusha, sawa, ni kumbembeleza mume wake, ni kurudi sana kwa Mungu. Nilikuwa naanza kurudi kidogo kidogo na hatimaye ningekaa sawa. Lakini kitendo cha kurudisha mashambulizi maana yake ni kwamba ameruhusu ile vita iweze kuwa kubwa zaidi na akaruhusu ule mchakato uweze kuisha. That's it.
Lakini kapiga silaha mbaya sana, katumia nyuklia kwenye ugomvi wa kutumia dawa kulia mbu tu.
Alafu sasa kutaka uone yeye kazingua zaidi. Mimi nilipoteleza angalau niliteleza kwa mwanamke mmoja. Nilipiga kidogo tu pale alafu nikatulia zangu hapo hapo, sikuwa na mambo mengi. Lakini angalia yeye alichokifanya sasa. Yaani kikosi kizima, yani ni kama data sijui nisemeje, watu karibia hata 10. Pale wengine tumewaficha.
Boda boda. Yule jamaa mwenye gari yule. Mwingine nani? Jordan.
Mwingine anawajua wenyewe, hatujawaonesha tu pale, lakini kuna wengine wapo kibao kama 10 hivi.
Bwana, noma.
Unamwangalia nani?
Vai, sini gani ilikuwa ni ngumu wewe kwa kutembea na Jordan au boda boda?
Jordan. Ya Jordan hapana. Ilikuwa ngumu. Ilikuwa ngumu sana kusema kweli. Ile sini hapana.
Kuna ile ichape mpaka ichanganyikiwe.
Eh.
By the way, sijui kama unajua, ushakuona clip yako ikitumika katika matangazo
Eh, nishaiona.
ya dawa gani, unajua?
Zile za kuongeza nguvu za kiume.
Unachukua sheria gani?
Sijui uongozi wangu unasemaje.
Bwana, unasikia? Ukiona mpaka mwanamke anakwambia hivi, hujue wewe huna kitu.
Acha tu yani. Na.
Haijakuletea shida katika watu nini, jamaa na marafiki?
Hamna, kwa sababu wengi wanaelewa kazi yangu, wanajua ni kazi, sio kweli, sio uhalisia. Nimejaribu tu kuvaa uhusika wa VAILETH wa kwenye Dunia. Kwa hiyo wengi walikuwa wameielewa, wachache ndio ambao walikuwa wananisumbua.
Sasa umewafungulia kodi mabinti sasa hivi. Wanatuma tu message leo ukija naomba ichape mpaka ichanganyikiwe.
Jamani, kumbe.
By the way, pia nasikia wewe ni assistant director wa Dunia, right?
Yeah.
Ni mara ya kwanza unakuwa assistant director katika career yako ya uigizaji.
Hii ni series yangu ya tatu saizi. Nashukuru director wangu amekuwa na imani kubwa na mimi. Nafikiri ni kwa sababu ya ukaribu na ushirikiano ambao tumeuonesha tangu siku ya kwanza. Na tangu kazi ambayo nilianza kufanya kwake nilipata hicho kibali cha kuwa msaidizi, kazi ya pili mpaka saizi kazi ya tatu bado pia ni msaidizi. Yeah.
Hongera, sio kitu kidogo.
Yeah, sana, nashukuru sana pia namshukuru sana yeye kwa trust yake. Haikuwa rahisi hivyo. Kwa hiyo I really appreciate him.
Ulijisikiaje baada ya kurejeshewa MAT ambao watu wamemzoea, ambao kila siku alikuwa anamlilia?
For me everything was good kwa sababu mi ninachoangalia ni kazi iende. Sichagui mtu wa kucheza naye. Sawa, na nathamini zaidi kazi. Japokuwa pia ujio wake yeye pia kwenye mfumo wake ni kama umerudisha ile kasi ambayo tulianza nayo. Kwa hiyo by the way it was good. Sisi tunapenda kasi, kwa hiyo it was very perfect.
Kwako Bibi Vai, ni sawa mwanamke kudai haki ya mali licha kuwa umezingua?
Ni sawa. Yaani kuzingua na kuhusu mali ni vitu viwili tofauti. Kama kuzingua wote tulizingua, lakini ile tumetafuta wote, nimemkuta alikuwa hana kitu. Kwa hiyo kuna nguvu yangu, kuna akili yangu imetumika pale, kuna muda wangu. Kiuhalisia lazima, afu hadi kwenye sheria sipo.
Niondoke? Niende wapi? Umejisaulisha kwamba kuna nguvu yangu katika hii nyumba na kila kitu ambacho unacho. Siendi sehemu yoyote Manyanya. Yaani sinyanyui mguu wangu kwenda sehemu yoyote. Hapa unipige uniue, siendi sehemu yoyote. Na haki na mimi kwenye hii nyumba.
Afu ni wanandoa.
Sheria ya kidunia yake.
Ipo. Kwa hiyo ni haki, niko sawa.
Za kidini kuna namna pale.
Ni sawa lakini pia nina haki.
Tegemea sasa.
Kivipi yani?
Kama ulimkuta Manyanya yupo kwenye line yake kashaiseti, ulikuta line ipo katikati.
Si amenioa, yani ukishanioa ni vya kwetu, sio vya kwako. Sio vya kwako tena.
Sema watu wanasema upendo ushaisha sasa hivi kwa Vai, anataka mpunga tu.
Mimi hapana, mimi mwenyewe nimechoka kama yeye alivyochoka.
Sasa bado unampenda mumeo au una upendo ulishaisha?
Ulishaisha.
Sawa. Tunaweza ingekuwa kama ni kweli sasa Vai kazingua vile katika maisha yako, kuna room ya kumsamehe?
Sasa hapo unazungumzia au mzungumzi Manyanya anayeonekana kwenye TV, unanizungumzia mimi, si ndio?
Ingekuwa ni wewe, right? Kuna room ya kumsamehe?
Ni ngumu kuizungumza. Unajua huwezi kuzungumzia kina cha maji kama hujawahi kuingia kwenye hiyo bahari yenyewe. Hapa naweza nikasema mengine wakati when I'm into it for real ningeweza kufanya maamuzi mengine. Kwa hiyo hilo siwezi kulizungumzia moja kwa moja kwa sababu hiyo ni experience mpya ambayo bado pia sijaipitia. Kwa sijui nini kingetokea. Yeah.
Vai, ingekuwa ndio umefanya hivyo kweli, ungemshauri mumeo akusamehe?
Kwani kuna kosa ambalo alisameheki jamani? Angenisamehe tungeendelea na maisha kwa sababu yeye
Anajua ambavyo umevipata huko nje. Eti Manyanya, ni ngumu ujue kapewa nini huko nje.
Hamna bwana, vinaongeleka vinaisha. Wanandoa, unajua hata mkigombana kidini sijui mkiachana, sijui ardhi zinatikisika sijui nini, nyowe Waislamu
Ila kama mwanamke akiwa hajachiti, mwanamke akiwa msaliti moja kwa moja, ndoa inakuwa ishavunjika na analaaniwa.
akiwa hajachiti, Kuna kusameana sijui.
Kumsamehe sio vibaya kama atakuwa mwadilifu tena huyo mwanamke. Lakini huo moyo wanao mitume nafikiri sisi binadamu hatuna.
Inawezekana Manyanya akawa mtume wa kwanza na yeye akasamehe.
Sawa, cha kumalizia, mashabiki zako unawaambia kitu gani? Maana mashabiki wanapenda sini zako ukiwa unaonea watu.
Kwa kweli nilivyoanza kulialia na wasema sasa hizi ndo sini ambazo tulikuwa tunazitaka. Tunawapenda sana, waendelee kutusupport kwa kweli, wanatupa nguvu, yani sijui nisemeje, waendelee kutusupport. Yeah.
Hongereni sana.
Asante.
Manyanya, kwako uwaga sijui kama inakukata kuhusu nguo mashabiki ku comment. Ishaye kukukata ile?
Kwamba wanasemaje?
Manyanya, kuna shati fulani unalipenda, mtu sasa afanya kuandika pale, waga nakukata.
Ah, hapana, huwa hainichukui kwa sababu pia nakuwa naelewa. Sometimes kwa mfano kuna fulana moja ile ambayo nilicheza nayo mara ya mwisho form 6 na rangi ya udongo, si ndio? Ile nilirudia kama ilikuwa kama mara tatu hivi mara nne, lakini ni kwa sababu ya continuity. Yani mwendelezo wa lile tukio ulikuwa unataka niendelee kuvaa nguo ile ile mara kadhaa. Yes, Kwa hiyo sikuwa na namna yoyote ya kuibadilisha. Ilikuwa lazima niende ili ku maintain ule mtiririko wa mchezo unavyotaka. Kwa hiyo kwa vitu kama hivyo sio issue. Huwa havinishtui sana. Kwa sababu na mimi mwenyewe nakuwa naelewa kwa nini tunafanya vile.
Lakini si ndo unajua kama mashabiki pia wanakufuatilia.
Naelewa sana. Naelewa sana.
Mimi nawashukuru sana for your time, my brother. Vai, nakushukuru. Mimi nimedownload Ticha Zungu app kwa ajili yako.
Safi hivyo hivyo. Itabidi uwe mtamu ikifikia siku unaniita kwenye interview hapa atuongee Kiswahili.
Sete.
Na madam wife hapa tunagonga tu yai.
Tunagonga yai.
Mwanzo mwisho.
Okay.
Yeah.
Mimi nakushukuru. Nataka kwa sababu mna Ticha Zungu hapo, naomba ni mchallenge VAILETH.
Kwa nini ni challenge?
Challenge nini? Poa, asante.